Penda Bwana, kabidhi malengo yako, omba wanawake, omba wanaume, ombea malengo yako kwa imani, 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 omba ukiwa na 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 imani. Rabababababo, shandarababababo, shatarabababababababo, sete. Unaweza Yawe, unaweza Bwana. Fanya jambo jipya Bwana, fanya jambo jipya Bwana. Wewe kitabu cha Yoeli 2:25 inasema aliyoliwa na manomano ya tomoto, Baba mfalme yatarejeshwa. Baba yetu na Mungu wetu, rejesha afya ya watoto wako, rejesha furaha, rejesha kibali, rejesha uchumi, rejesha ndoa zenye furaha na amani. Fanya urejesho Bwana, fanya urejesho Bwana, fanya urejesho Yawe, fanya urejesho Yawe. Kutana ndoa Bwana, tena vijana, tena wamama, tena watoto Bwana. Baba tuishe, Baba tuishe, Baba tuishe, Baba tuishe, Baba tuishe. Unaweza Yawe, unaweza. Rapa yeperebebosetesha, rapa yeperebobobose, shandarabo ikotorobose, rikatarababosha, rapapapapose, rababababobosetesha. Roho ya uzima kwa wagonjwa, fungua mifupa, fungua nyama, fungua misuli, fungua damu. Roho ya uweza, roho ya uweza. Yesu fufua Lazaro, fanya jambo jipya Yawe. Rapa yeperebebobosete, rabababababobosetelebebobosete. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza mwaminifu, unaweza mwaminifu, unaweza mwaminifu, unaweza mwaminifu, unaweza mwaminifu Bwana. Rapa yeperebebobosha, lama yebereketelebebosha, shandarababababosha, leperebeleboboboseta, rabababababosha terebebobosita. Roho ya uweza Bwana, Baba tukumbuke, Baba tunyanyue, Baba tutetee kila vifungo, kila maonevu, kata tamaa, migogoro ya ndoa, roho za umasikini, roho za misukosuko, roho za kutokuelewana, roho za utasa, roho za ugumba, roho za kuharibu Bwana, roho za magonjwa hazina nafasi katika jina la Yesu. Achilia neema, achilia neema Bwana. Baba, tawala wafanyakazi, tawala wafanyabiashara, tawala wakulima na wafugaji, tawala Baba kizazi chetu, Baba tawala mfalme wa falme Bwana. Twakupenda, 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 Yesu. Oh, twakupenda, twakupenda. Haleluya. Oh, twakupenda. Haleluya.
Ponya dhidi ya maadui, umeniponya dhidi ya mashambulizi, umeniponya dhidi ya vikwazo. Ee Mungu wa baba yangu, wa maagano, wa maagano, utazamaye, utazamaye neno lako ili ulitimilize, najikabidhi kwako mwezi wa 8. Tawala hatua zangu, hatua zangu. Ee Mungu, kuwa msaada wangu, kuwa kimbilio langu, uwe mtetezi wangu, uwe ngao yangu. Ponya roho yangu, ponya nafsi yangu, ponya mwili wangu dhidi ya magonjwa, dhidi ya magonjwa. Ewe roho ya magonjwa, ewe roho ya magonjwa, kama unaumwa mahali popote unapagusa, ewe roho ya magonjwa, ewe roho ya magonjwa, hauna nafasi katika jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, na kutamkia, na kutamkia, na kutamkia, na kutamkia, toka kwa jina la Yesu. Hauna makao, hauna makao kwenye mwili wangu, hauna makao kwenye mwili wangu, hauna makao kwenye mwili wangu, kwenye damu yangu, kwenye nyama yangu, kwenye mifupa yangu. Ee Bwana Yesu, niponye, ponya, ponya kwa kupigwa kwa Yesu, kwako Yesu, kwako Yesu, mimi nilipona. Yesu, niponye magonjwa yote, niponye madhaifu yote ya mwili wangu. Asante kwa sababu mwezi wa 8 utanilinda, utanitunza, utanibariki. Tawala uchumi wangu, niondolee umaskini, niondolee ufukara, niondolee ufukara, niondolee mahitaji, niondolee kuwa ombaomba, kuwa mtu wa kukopa. Ee Mungu, nibariki kiroho, kimwili na kiuchumi. Familia yangu ikabarikiwe, ikaneemeshwe, ikaneemeshwe katika jina la Yesu. Amen. Yesu makofi na vigelegele. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umesimama mbele yetu. Naomba upake mafuta, mpe neema, mpe kibali. Ponya kanisa lako, tupe mioyo ya nyama, mioyo iliyopondeka, mioyo ya kukuelewa wewe na kujua wewe. Katika jina la Mungu Baba, Roho Mtakatifu. Amen. Karibu sana Mwinjilisti Peter. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Mwinjilisti Peter. Jamani, amina. Karibu sana.
Naomba tumpigie Yesu makofi mengi. Lakini pia naomba tumpigie baba yetu mzuri makofi mengi sana. Na mwisho naomba ujipigie wewe makofi mengi sana. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yako mchana wa leo. Mimi kwangu ninaona ni nafasi ya adimu sana na ni nafasi pekee ambayo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Endelee kuniombea sana. Amina. Baada ya kusema hayo, naomba twende kwenye neno la Mungu pia. Kichwa cha somo kinasema uinjilisti bila kipaza sauti. Uinjilisti bila kipaza sauti. Yaani ni uinjilisti ambao hautumii vyombo, uinjilisti ambao hautumii spika, uinjilisti ambao hausimami jukwani, ila una sauti zaidi ya spika, una sauti zaidi ya kusimama jukwani, una sauti zaidi ya kusema. Hivyo tunasema uinjilisti bila kipaza sauti. Andiko tutakalosoma ni Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 14 mpaka wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa Kwa kina kukuelewa wewe zaidi na kuelewa umuhimu wa kutangaza neno lako. Mikononi mwako ninajikabidhi kwa damu ya Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Wapendwa, nimeanza kwa kueleza uinjilisti bila kipaza sauti, ikiwa ndio ujumbe wetu muhimu sana. Na kabla sijaendelea, naomba niulize swali hili. Wangapi wako hapa ndani wameokoka na wanasema tunamwamini Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mimi? Kama wewe umeokoka, naomba unyoshe mkono wako juu. Asante, nashukuru. Mungu akubariki. Mpigie Yesu makofi mengi kwa wokovu. Lakini kuna wale ambao wamekuja kanisani wanasema kwa kweli mimi nilikuwa nakuja tu ila sijaokoka. Mimi bado. Na wewe nyosha mkono juu nikuone. Nyosha tu, hamna shida. Kwa sababu hata ukinyosha Yesu yuko hapa, utampata leo na wewe utakuwa mmoja wapo, haina shida. Wangapi ambao bado hawajamwamini Yesu? Nashukuru. Kwa hiyo tunakubaliana wote kwamba sisi tumeokoka na tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, si ndio wapendwa? Kwa hiyo wote tunakubaliana, si ndio? Hebu mpigie Yesu makofi kama tunakubaliana. Sasa mwinjilisti ni nani? Au uinjilisti ni nini? Kwanza tunasema uinjilisti ni kitendo cha kumwambia mtu habari za Yesu kwa yale mambo ambayo Yesu amekufanyia wewe. Narudia tena, uinjilisti ni kitendo cha kumwambia mtu habari njema za Yesu ambazo amekufanyia wewe. Wewe ulipokuwa umeokoka, nini kimekuvuta uokoke? Tuna imani nyingi, tuna dini nyingi. Wengine kama akina sisi ndio tumetoka kwenye nyumba zenye mizimu, tuna wanaabudu mizimu, lakini imefika mahali tukaachana na mizimu, tukaachana na hayo, tukasema tunamtaka Yesu. Nini kimekuvuta wewe umtake Yesu? Sasa kile kilichokuvuta wewe ndicho kinachotakiwa uwaambie wale watu habari za huyo aliyesababisha wewe ukavutika kuwa naye.
Mtu ambaye anachukia kuingia kwenye majaribu hafai kwenye wokovu. Na baadaye nikazungumza tena, nikasema mtu aliyeokoka alafu anajikuta anaenda tu, yani mambo yake yanaenda, akifanya hiki kinaenda, akienda hiki kinaenda, yani hakuna shida yoyote. Jiulize mara mbili kwamba je, ni neema ya Kristo au kuna mtego nimewekewa? Kwa sababu shetani hataona mwana wa Mungu kweli, unayeshuhudia kweli, mwenye nuru kweli, asipambane na wewe, haiwezekani. Lakini Biblia inasema atashindana nawe, lakini hawatashinda. Maanake ngumi zitapigwa, makofi yatapigwa, lakini hatanishinda, ila nitamshinda yeye. Kwa hiyo unaposema uinjilisti, unaelezea habari za Yesu. Na mwinjilisti ni nani? Ni yule mtu anayeeleza habari za Yesu kwa yale mambo aliyofanya. Kwa hiyo sisi wote ni wainjilisti, na mwinjilisti ni mtu yoyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa basi, unaposema mimi sio mwinjilisti, tafsiri yake unasema mimi sio Mkristo, mimi simjui Bwana. Unamkana aliyekusaidia. Halo? Hilo ndio tatizo tulilonalo leo. Ndio maana hata kanisani miujiza hatuna, maajabu hakuna, kwa sababu ule moto tulionao tumekaa nao wenyewe, hatushuhudii, hatufanyi chochote, hatuna wagonjwa, kila siku tunakutana nao huko nyumbani, hatuwaambii kweli. Tukija hapa, oh, ile kanisa limekuwa kweli siku hizi halina miujiza. Hivi hata nikisema pepo atoke, kuna mtu ataanguka pepo hapa? Wote tumeokoka, lakini wakishuhudiwa, wakaja watu wenye shida, wakaja watu wenye changamoto, wakigusa tu hapa lazima palipuke. Kwa nini? Kwa sababu nuru na giza haviwezi vikakaa sehemu moja hata siku moja. Lazima kimoja kisambaratike, na kinachotoka ni giza, nuru inabaki. Huo ndio mfano ambao Bwana Yesu aliuzungumza, ambapo Mathayo anaeleza kwa kina hali nzima ya maisha ya Yesu. Na Mathayo, mmoja wa waandishi wa vitabu vya Injili, anaandika ujumbe mzito kwa ajili ya Wayahudi wa kipindi hicho na Wakristo waliomwamini Yesu, akimweleza Yesu kama mfalme, na anaeleza kanuni ya mfalme alivyo. Na moja ya mambo anayoeleza, ameishika hotuba ya Yesu mlimani. Kama mfalme anapotoa maagizo, jamaa anaandika sura ya 5 mpaka ya 7 ni hotuba ya Yesu mlimani, na mambo ya msingi anayoyaandika mojawapo ni hii mstari wa 16 huu mstari wa 14 mpaka wa 16, ambapo mfalme anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Alafu akatoa mfano ambao hata sisi wenyewe tunaufanya kila siku nyumbani. Naomba nikuulize swali. Ulishawahi kuingia kwenye nyumba yoyote, hata kwenye nyumba yako, alafu ukakuta mtu ameweka taa ya umeme au zile holder na balbu amefunga chini ya meza? Ulishawahi kuona kitu cha namna hiyo? Kwamba ukienda ukawasha taa, unashangaa taa inawaka chini ya nini? Ya meza. Ukienda kwenye nyumba nyingi walivyoweka hivyo, utakuta ni mapambo, ni tule tupambo pambo, tudoli doli tu. Lakini ile taa kamili haiwekwagi chini ya nini? Ya meza. Kwa nini? Kwa sababu ukiweka chini ya meza, ni sehemu ndogo ya meza itapata mwanga, na sehemu kubwa kutakuwa na giza, kiasi kwamba hata mdudu akiingia au nyoka akiingia, hata wewe mwenyewe utashindwa kuingia. Nyumba ni yako, kila kitu ni cha kwako, lakini huyo mgeni akikutembelea, hiyo nyumba huikai. Utamsaka mpaka uone ametokea wapi, na usipomuona utaita na watu, utawaambia jamani, kuna mgeni kanitembelea nyumbani kwangu, sikai. Kwa hiyo mwenye tochi atakuja na tochi, mwenye taa atakuja na taa. Kama mna giza, mtaanza kufukua mpaka kwenye vyungu, yaani mtamtafuta mpaka chini ya magodoro mpaka apatikane. Lakini taa ikiwa juu, Maana eneo lote kunakuwa na mwanga, na ule mwanga utakapowaka hautaruhusu mdudu yoyote kukaa ndani ya giza, kwa sababu giza limeondolewa, na wale wadudu wanaokaa kwenye giza lazima wakimbie, na wanapokimbia kwa sababu ya mwanga, wewe ndio unakuwa salama. Haleluya! Yesu anatoa mfano huo, anaeleza wazi, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na kwa sababu ni nuru ya ulimwengu, lazima matendo yenu yajulikane, matendo yenu yaonekane, vitu vyenu vionekane, ili watu wamtukuze Mungu kupitia matendo yako, kupitia maneno yako, kupitia unavyoishi. Wewe ni mwanga. Na ndio maana ukitazama kwa makini sana na mkafuatilia aina ile ile ya dhambi aliyoifanya mtu ambaye hajamjua Kristo, akiifanya mtu anayejua Kristo, inakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye hajamjua. Jamani, hamjaona? Kwa nini? Ni kwa sababu ukikuta nguruwe anacheza kwenye tope hautamshangaa, kwa sababu unajua kila siku manguruwe yanachezaga kwenye nini? Kwenye matope. Lakini ukimkuta mtoto wako anacheza na nguruwe kwenye tope, kwanza utajiuliza huyu kapatwa na nini? Kwa sababu mazingira alionayo na watu wanaocheza nao ni kitu cha ajabu. Inakuwaje? Lazima utajihoji maswali. Hivyo ndivyo ambavyo Mkristo anaporudi kwenye mambo ya zamani, anaporudi kwenye vitu vya zamani, watu wanamshangaa, wanasema huyu alishatoka eneo hili, yeye alikuwa ni nuru, yeye alituangaza, why amerudi tena maeneo haya? Kwa kila mmoja ataanza kuambizana, aise, umemwona fulani, umemwona fulani. Hata kama jirani yake yule yule wanayofanya nao, anasema jamani, hata mimi ninafanyaje, lakini unamuona huyu, unamuona huyu. Nisikilize, huo mfano ndio ulitokea juu ya msalaba. Wale waizi wawili wanaposhindana juu ya Yesu, mmoja anasema jiponye na sisi utuokoe, mwingine akasema humuogopi hata Mungu. Sisi tunajijua sisi ni wezi, lakini hatujawahi kumwona huyu jamaa kwenye kundi lolote la wezi. Alafu jamaa akageuza kibao muda huo, anasema Bwana, unikumbuke kwenye ufalme wako. Na yeye hajui ni ufalme gani unikumbuke. Na yule Yesu akajibu pale pale, leo hii, sio kesho, sio baadaye, sio jioni, akasema leo hii tunaenda wote, leo hii ninakutokea. Hivyo hivyo Yesu naye anazungumza leo hii, anakuja kwako kwa jina la Yesu. Amina ndugu zangu, haleluya. Sasa kwa nini nimegusia sana kwa habari ya uinjilisti bila kipaza sauti? Kosa moja baya sana ambalo Wakristo wengi tulionao leo wanawaza au wanasema ni hili. Anasema mimi sio mwinjilisti kwa sababu sijui kuhubiri. Mimi sio mwinjilisti. Kwa nini? Sijui kuhubiri, sijui kusema, mimi sijui kuzungumza, nitazungumza nini? Na ukimwangalia unakuta kweli hata kwenye maongezi yenu mnapoongea, wengine watachangia hoja afu yeye amenyamaza tu kimya. Watachangia mada, yeye amenyamaza. Baadaye wanamuuliza, mwenzetu na wewe umenyamaza kimya, atajibu jibu moja tu, jamani tuko pamoja, ndio amemaliza hivyo. Hao watu hawapo, wapo. Na huyu mtu ukimwambia sasa shika maiki kahubiri, lazima akukimbie tu, hawezi kuongea. Lakini je, kuto kuongea ndiyo sababu ya kumfanya asihubiri? Hapana, sio kisingizio. Kuna mwingine atasema mimi naona aibu kusimama mbele ya watu, mimi naona aibu kwa kweli, yaani nisimame watu wote wamenikodolea mimi macho. Tena unaenda kuhubiri nje, unakuta jamani na macho mekundu limekutolea macho, yaani likikutazama huliangalii mara mbili. Kuna sehemu nilienda kuhubiri, kuna Sio kwamba hakuna ngumi zitakazokuingia, sio kwamba hakuna makofi yatakayokuingia. Yataingia kwa sababu mko kwenye vita. Lakini baada ya vita, nani anatangazwa mshindi? Lazima Yesu atangazwe mshindi. Yeye ni Yehova Nisi, bendera yetu na ushindi wetu kwenye kila eneo. Yeye ni ushindi wetu. Hello. Kwa hiyo mwingine akasema mimi tena nilipozungumza hivi, mwingine ndio akasema hey, yani ndio sikanyagi kwenye jukwaa kwa kweli. Ni sahihi? Je, kuona aibu ndio kisingizio cha kufanya usimtangaze Kristo? Hapana, zipo njia nyingi za kumhubiri Yesu. Unaweza ukamhubiri hata bila kushika maiki, unaweza ukamhubiri hata bila kuzungumza neno, lakini injili yako ikawa na sauti kuliko hata mhubiri. Mwingine anakuambia mimi nina sauti nyembamba. Haya nayowaambia ni mambo tunayokutana nayo. Unaoambia mtu, kwa nini wewe hutaki kuhubiri? Anasema mimi sina ile sauti nzito ya kusimama na kuwaambia watu. Kuna watu akipewa kuhubiri utasikia haleluya, haleluya. Yeye ni yeye. Mimi hiyo sina. Sauti yangu ni ya kawaida. Lakini je, Yesu anatishwa na sauti au anasimama kwenye sauti? Hapana, anasimama kwenye mtu ambaye ana moyo uliovunjika na kupondeka. Hata kama sauti yako haiwezi kutoka, lakini bado kuna mambo utafanya, alafu na watu wataokolewa kupitia wewe. Uinjilisti bila kipaza sauti. Na watu wengi pia wanashindwa kwenda kuhubiri kwa sababu wanaogopa maswali mengi. Wanahisi maswali watakapofika anahubiri, alafu anaulizwa, ehe, hebu tuambie mtu anaokokaje? Wewe umeokoka, umeokokaje? Mwingine anakuambia Yesu ni Mungu, nithibitishie. Yapo mambo mengi ambayo yanawafanya watu washindwe kuenda na kuhubiri Injili. Je, unafikiri mimi nayesimama au wachungaji wanaosimama au viongozi wanaosimama kuhubiri, unafikiri wao ndio wanaweza? Hapana, hatuwezi kama wewe ambavyo huwezi. Nini kimechangia kufanya hivi? Mimi nahubiri sio kwamba naweza. Mimi nahubiri sio kwamba nimesoma. Mimi nahubiri sio kwamba najua. Mimi nahubiri kwa sababu neema ya Kristo iko juu yangu, inaniwezesha kufanya hivyo. Kwa hiyo hata tunapoenda kushuhudia, hatushuhudii kwa sababu tunaweza. Tunashuhudia kwa sababu neema ya Kristo iko juu yetu inayotuwezesha. Usiogope juu ya maswali, usiogope juu ya maneno, usiogope juu ya mambo yanayokukabili wewe. Cha kufanya ni kumwambia Bwana, nisaidie, nifanyeje niweze kushuhudia, nifanyeje niweze kuwaambia watu habari njema, nifanyeje niweze kusema, nifanyeje. Neema ya Yesu itakuongoza namna ya kufanya, na utakuwa wewe kama wewe. Mwingine anatamani kufundisha au kuhubiri kama mtu fulani anavyofundisha, kwamba nikisimama nisimame nifundishe kama fulani. Na hicho nilikutana nacho nikiwa kiongozi wa CASFETA. Mwanafunzi mmoja ananiuliza swali, anasema hivi, nihubirije kama wewe unavyohubiri? Ni swali gumu sana, kwa sababu mimi sikutaka mimi niwe hivi, na wala sikuwahi kuomba kwamba Mungu naomba nihubiri kama hivi ninavyohubiri leo, ila yeye aliyeniita ndio amejua ninaweza, akanitengeneza. Kwa hiyo niko hivi ni kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo na wewe ukitaka uhubiri, usihubiri kama mimi, usihubiri kama mchungaji, hubiri kama Yesu alivyokuita. Fanya vile ambavyo Yesu amekuita, usiige kwa mtu. Ukiiga kwa mtu utakwama, ukiiga kwa mtu utashindwa.
Ndani yenu. Zaburi anazungumza, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Yohana 1:1 anazungumza, anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Huyo neno akaja akakaa kwetu. Kwa hiyo huyu neno uliyempokea ni Kristo, amekaa ndani yako, na huyo neno ndiyo nuru inayong'aa. Kwa hiyo haung'ai wewe kwa sababu ya wewe, ila unang'aa wewe kwa sababu ya Kristo uliyembeba anayekaa ndani yako. Na ndio maana hata unapotembea wachawi wakikuona hawakuoni wewe, ila wanaona ile nguvu ya nuru iliyoko ndani yako, na wakiiona wanapiga saluti, wanakaa pembeni, kwa sababu kuna nguvu iko ndani yako, sio ya kwako. Hata mimi mwenyewe hapa unavyoniona, ikitokea hata dakika moja hivi nilivyosimama, alafu ikatokea tu kwa dakika moja, Roho Mtakatifu na Yesu akasema, hebu ngoja tukae pembeni kidogo tukuone unavyohubiri. Ninawaambia ukweli, mtashindwa kuongea neno hata moja, kwa sababu anayeniwezesha kufanya sio mimi, na sio kwa sababu tunajiandaa sana, sio kwa sababu tunafanya sana. Kuna kisa kimoja kiliwahi kutokea. Mhubiri mmoja ameenda kuhubiri, akafika, wachawi wachawi wote lazima wakae chini, wachawi wote chini chini. Wale wazee wakanyanyuka, wakamfuata yule mchungaji wa eneo, wakamwambia hivi, mwambie huyo dogo kama anataka awe salama asiseme tena habari ya uchawi. Sawa. Kesho yake akasimama, hamnibabaishi, hamnitishi, mimi ni mimi. Akasema yuko jukwani, wakamgandisha jukwani. Ndi kila akifanya hivi mzee, yani amekaa kama mti, hasemi, haongei, ameng'ang'ana tu kwenye jukwaa. Wakaja kubeba kumuondoa, na mkutano ukaishia hapo na hakuna kilichoendelea. Watu wakawa wanaogopa kwenda kuhubiri. Baba mmoja wa kanisani kwetu ni mchungaji, sasa hivi naona atakuwa ni mwangalizi, nilipata taarifa hiyo. Akaenda kuhubiri eneo hilo. Alipoenda kuhubiri akataja wachawi katika mahubiri yake, wakamfuata wakamwambia, mzee, huyu mhubiri wako asitutaje tena. Alipofika kesho yake akabeba ujumbe wa Simoni mchawi, akawatangazia akasema, kama nyie ni wachawi zinapigwa hapa hapa. Nakwambia waliposimama walitandikwa wazee wanne wakalala chini, alafu wengine wakaenda kubeba tunguli wanakuja kuchoma, wakasema Yesu ni mwanaume. Nini kiliwatofautisha? Ni kwa sababu yupo aliyekuwa amebeba nuru ya Roho Mtakatifu ndani, akawa na ujasiri wa kufanya. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho. Na tukitwaa upanga wa neno, ambao neno ni taa yetu, lazima imulike, na kila utakapoona watakimbia wenyewe. Haleluya! Kwani jamani, hamjawahi kuona ukiwasha tu, ukikaa kwenye nyumba yenye miaka 5 mpaka 10 iko kwenye giza tu, kunakuwa na kila aina ya uchafu na wadudu na kila namna. Ukaamua kuingia siku hiyo, ukaweka balbu yako, ukawasha taa. Ulishawahi kusikia giza linakwambia, naomba mnisubiri kidogo, nimekaa muda mrefu, nitaondoka taratibu? Uliwahi kusikia hivyo? Haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu nuru ikiwaka chap na giza linakimbia chap. Wewe ni nuru ya ulimwengu, inatakiwa uwake, na utakapowaka kwenye mtaa wako lazima giza litakimbia tu. Na hilo giza huwa linabeba panya, linabeba mende, linabeba kunguni, linabeba chawa, linabeba na nini, mnajua wenyewe. Ila taa ikiwaka mara moja, panya lazima akimbie, taa wale nini Gamalieli akawaambia akasema, ise tusiwazuie. Kama ni Mungu atakayezuia, mkono wa Mungu amepigwa. Cha kufanya tuwaache waendelee, ila kama ni Mungu hatutawazuia, kama sio watafeli tu, lakini tuwaache. Walitambua, na walipotoka hapo mambo yakawa ni moto. Kwa nini? Kwa sababu walidhamiria, na wao hawakuweza kama wewe ambavyo hukuweza. Na ndio maana inafika mahali wakaambiwa kabisa, msitoke humu mpaka mvikwe uwezo kutoka huko. Yesu alishawajua hakuna anayeweza, na hata sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo usiseme mimi siwezi, ila mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kufanya. Haleluya! Roho Mtakatifu au Yesu Kristo hakuja kutafuta wanaoweza ili wamtumikie. Hakuja kutafuta wenye elimu ili wamtumikie. Hakuja kutafuta wanaoongea sana ili wamtumikie. Yeye aliwatafuta watu wote, na hasa wale walio tayari. Wanasema, mimi Bwana niko hapa, nitumie kama upendavyo kwa utukufu wa Mungu Baba. Huyo ndo anayekutafuta. Kwa hiyo haangalii utayari wa uwezo wako, anachoangalia ni utayari wako. Kile kitendo cha mimi niko tayari Bwana, nitumie. Mimi niko tayari Bwana, fanya. Yeye anakuja kufanya sawa sawa na utayari wako, sio sawa sawa na uwezo wako. Kama muamini, angalieni wazee wa zamani. Kuna kisa kimoja niliwahi kuambiwa. Baba yetu marehemu Mzee Moses Lwara alikuja kuhubiri pale Mbeya. Amehubiri, ghafla uwezo wa Bwana ukashuka, kaeneo kale kote kamji, mvua ikanyesha. Ilinyesha mvua eneo lote, lakini kwenye uwanja wa mkutano hakuna mvua inayonyesha, ila eneo lote mvua inafanyaje? Inanyesha. Kwa hiyo watu waliokuwa wanatembea ni wapita njia, watu waliokuwa wapi wamejificha maeneo, wanasema ngojea tukaangalie. Na kila aliyekuwa anafika kwenye mkutano mvua haimnyeshei. Maana yake kama mvua imeishia hapa, kadri watu wanavyojaa na mvua na yenyewe inasogea kwenye uwanja tu wa mkutano. Lakini ukiangalia hawakuwa na vyombo vikubwa kama tulivyo navyo leo. Hawakuwa na vitu, hawakuwa na teknolojia kubwa kama tuliyokuwa nayo leo. Ila walikuwa na nguvu iliyotikisa vitu mpaka ushuhuda zao tunazisema leo. Ni wale walio tayari. Ninaumbia moyo wako na Roho Mtakatifu akufanye uwe tayari kutumika, uwe tayari kumtumikia Bwana, uwe tayari kutembea na Bwana, uwe tayari. Wote walio tayari. Jumatano niliwaambia yule mama aliyekuwa hajui kusoma, hajui kuandika, ni bibi mzee. Alichofanya yeye alikuwa tayari kutumiwa na Mungu. Kaambiwa tembea na Biblia, akawa anatembea na Biblia. Akifika anakuuliza swali, unajua kusoma? Ndio. Naomba nisomee hapa. Anafungua. Bibi, sasa nikusomee kitabu gani? Ah, wewe popote angalia nisomee. Yule kijana anasoma. Akishasoma, kama ni kijana au binti au nani anayejua kusoma, anamwambia, umeona wewe mwenyewe umesoma na neno la Mungu limesema hivi, wewe umeamuaje? Wewe ni mpagani, utafikia mahali utakufa. Anaanza kumshuhudia kwa neno alilolisoma yeye mwenyewe. Mimi Mungu ameniokoa, bibi yenu, sijui kusoma wala kuandika, lakini Mungu ananisaidia. Wewe, watu wengi waliokolewa kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukikaa ukasema ngoja nifundishwe, habari ya kumshuhudia mtu inakuja ukiwa tayari. Mungu atakupa ufunuo namna gani ya kufanya peke yako. Kwa hiyo kusoma na kuandika au kutokujua kusoma na kuandika sio kigezo cha kushindwa kushuhudia, kwa sababu ulipokuwa mgonjwa na ugonjwa Kwa kupitia tabia yako. Iache nuru hiyo sasa iangaze kwa kupitia tabia yako. Nataka nikwambie hivi, hujui kusoma na kuandika, huwezi kusimama jukwaani, lakini kuna matendo unayoyafanya kila siku ambayo hujafundishwa na mtu. Usengenyaji umefundishwa na mtu? Unasema, unazungumza asubuhi mpaka jioni na una maneno 200 kidogo, lakini ukiruhusu nuru yako iangaze, maneno yako yatageuzwa. Badala ya kuwa mbea, utakuwa na kitu cha kuzungumza. Matendo yetu, tabia yako ya kila siku. Tunapozungumza wiki ya idara ya uinjilisti, sio kwamba ndio wiki hii ya kuhubiri. Tunapaswa kuhubiri kila siku, ila wiki hii ni ya kutiana moyo, ni ya kuinuana kwamba jamani, tuendeleze ule moto tulionao, tuuendeleze ile nguvu tulionayo, tuiendeleze ile mamlaka tulionayo, tuiendeleze. Hicho ndicho kinachotakiwa kwenye wiki hii, lakini sio mwisho wa ushuhudiaji. Lazima tuamke, tunyanyuke kwa matendo yetu. Tabia zetu nyumbani tumefundishwa na nani? Mwingine ni mchoyo, mchoyo jamani, mchoyo. Mwingine sio mchoyo, sio nini, ila ukimuuzi matusi anayoyashusha hapa, kila mtu anaziba masikio. Tena wanamwambia sema, yule mama usimguse, usimguse kabisa. Tabia inaweza ikakutambulisha wewe ni nani. Ndio maana hata wasomi wana msemo mmoja, ukitaka kumtambua mtu chunguza marafiki alionao. Unakaa na kina nani? Una makundi gani? Kaa na kundi la wamama fulani wana vidumu nje, vidumu, na mnavielewa vidumu. Mtu yuko kwenye ndoa lakini ana kidumu chake nje. Kidumu, unakiita kidumu. Kama mjui hiyo ndio sentensi wanazozileta sasa. Uko na hao umekaa, unaonyesha tabia gani nao? Mkristo akikukuta anakusalimia sasa, hey, mpendwa, nafuu nimekuona. Bwana Yesu asifiwe mama fulani. Utasikia nzuri tu, nzuri, nzuri. Bwana Yesu asifiwe, nzuri. Kuna uhusiano gani wa Bwana asifiwe na nzuri? Sijakwambia habari za leo. Sijakwambia umeshindaje, nimekwambia Bwana Yesu apewe sifa, na wewe unasema nzuri. Una aina gani ya mazingira unayoyatengeneza kama mtu kweli wa nuru? Una ushirika gani na watu? Una mahusiano gani na watu? Kama wewe kweli ni nuru ya ulimwengu, una mahusiano gani?
Unaenda kwenye shamba, unaenda kwenye vibarua, unaenda kwenye kazi zako.
Wengine mmeajiriwa. Je, kule kwenye kuajiriwa yale matendo yako unayoyafanya ni kwa sababu hamna spika? Kwamba kwa kweli ningekuwa na spika, kwa kweli ningekupa chumba. Huwa inakuwaga hiyo. Kwa kweli mimi nina shida, ningekuwa na spika kwa kweli ningekuombea, lakini kwa sababu sina spika inakuwaga hivyo. Mbona kwenye kuhubiri unasema mimi sina spika, mimi siwezi kusema? Lakini je, zile tabia zetu? Hebu naomba nirudie ile Mathayo 5:16. Anasemaje? Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Lakini cha kwanza, matendo yenu mema. Injili namba 1 inahubiriwa kwa matendo yako mwenyewe. Na ndio maana hata Petro alipomkataa Yesu, ile siku anapoanza kumkataa, wakamwambia Petro, wewe mu mmoja wao. Akasema, mimi sio mmoja wao. Akasema, haya bwana, tutaona. Alipoenda sehemu ya pili, anamwambia Petro, wewe ni mmoja wao. Akasema, mimi simjui hata huyu mtu. Mmoja akasema, we, mbona hata kuongea yako tu inaonyesha ni kama yeye. Alikataa.
Unanielewa? Petro hakuhitaji spika, ila miguu ilimwonyesha huyu ni wa mwanaume. Hauhitaji kusema mimi nimeokoka, ila matendo yako yatakutambulisha. Watasema katika mji huu kweli tuna wamama wengi, ila mama fulani huyu ni mwenyewe, ila mama fulani huyu ni mwenyewe, ila mama fulani huyu ni mwenyewe. Matendo yenu, matendo yenu. Unapoulizwa umeokoka, unajibuje? Kwa sababu watu wakiona matendo wanaanza kukataa, wanaanza kuona wewe hauna.